Mtazamaji wa UMG Digital, karibu sana katika kipindi hiki cha habari za saa ambazo tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kutokea kwa siku ya leo, na anayekuletea taarifa hizi ni mimi Emy Jove. Na kwa kuanza kabisa, moja ya taarifa ambayo tuko nayo kwa siku ya leo ni kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amempokea Rais wa Jamhuri ya Indonesia Mheshimiwa Joko Widodo Ikulu jijini Dar es Salaam leo Agosti 22 mwaka huu. Ziara hiyo inalenga kufungua maeneo 7 mapya ya ushirikiano hasa katika sekta ya afya na nishati. Lakini nikumbukwe kuwa Tanzania na Indonesia zina uhusiano wa muda mrefu wa kihistoria katika nyanja za kitaifa tangu wakati wa harakati za kujikomboa kutoka katika utawala wa kikoloni kama wanachama wa Umoja wa Nchi Zisizofungamana na upande zisizofungamana na upande wowote, yani na Non-Aligned Movement. Hivyo nchi hizo zimekuwa zikishirikiana katika masuala mbalimbali ya kimataifa.
What you have to say in your remarks. Karibuni sana. We will start with Her Excellency Samia Suluhu Hassan. Karibu.
Your Excellency, President Joko Widodo and the delegation, welcome to Tanzania. And we have now come to the point of talking to the press. And because this is the local press and my people would like to hear what I'm talking about, I'll ask your excuse for me to be talking in my national language so that my people can follow what I'm talking about. But then I'll distribute the English copies to the Indonesian delegation. And of course, their equipments for translation. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, napenda kuchukua fursa hii kukaribisha tena Mheshimiwa Joko Widodo, Rais wa Jamhuri ya Indonesia, na ujumbe wako katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali na Watanzania wote tumefurahi na tunashukuru sana kwa heshima uliotupa kwa kuiweka Tanzania miongoni mwa nchi za Afrika utakazotembelea katika ziara yako ya kwanza ndani ya bara hili la Afrika tangu uliposhika wadhifa wa urais mwezi Oktoba 2014. Karibuni sana. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, uhusiano kati ya Tanzania na Indonesia una historia ndefu iliyoanza na waasisi wa mataifa yetu mawili, Mwalimu Nyerere na Rais Sukarno, tokea wakati wa mkutano wa Bandung mwaka 1955. Tangu wakati huo na kwa miaka mingi, Indonesia imekuwa mshirika mkubwa na wa thamani sana kwa Watanzania. Ni moja kati ya nchi za kwanza kufungua ubalozi kamili hapa nchini mara tu baada ya muungano wetu mwaka 1964. Na baada ya kuanzishwa rasmi kwa mahusiano ya kidiplomasia, nchi zetu mbili zimeendelea kuwa na washirika wenye dhamira na utashi mkubwa wa kuimarisha ushirikiano wetu wa kisiasa na kiuchumi chini ya misingi ya Azimio la Bandung la mwaka 1955. Hivyo wakati wa mazungumzo yetu mimi na Rais Widodo tumekubaliana kuimarisha urafiki na ushirikiano uliopo katika nyanja za kisiasa, kijamii na kiuchumi kwa manufaa ya watu wa nchi zetu mbili. Tumebaini kuwa licha ya uhusiano wetu wa kidiplomasia kuwa mkubwa, kuna mengi zaidi yanaweza kufanyika ili kutumia fursa zilizopo na kuibua maeneo mapya ya ushirikiano hasa upande wa uchumi. Tumekubaliana kukuza biashara na uwekezaji kwa kuzileta pamoja sekta za umma na binafsi, yani public, public and public private partnership. Na hapa tumedhamiria kuimarisha zaidi ushirikiano wetu katika viwanda, kilimo, nishati, madini, mafuta na gesi, uvuvi, utalii na sekta za ukarimu na kubadilishana maarifa na teknolojia. Vilevile wakati wa mazungumzo yetu nilitoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Rais Widodo Kwa uwekezaji uliofanywa na kampuni ya serikali ya Indonesia Pertamina katika sekta ya nishati kwenye gesi asilia kule Mnazi Bay, Mtwara. Nimeukaribisha vyema uamuzi wa Pertamina wa kupanua uwekezaji wake katika sekta ya nishati na bila shaka tutazungumza na kukubaliana. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, nchi zetu mbili zimekuwa zikishirikiana katika sekta ya kilimo. Mwaka 1996 serikali ya Indonesia ilianzisha kituo cha mafunzo ya kilimo kwa wakulima, yani Farmers Agricultural and Rural Training Center kule Mkindo, Morogoro. Kituo kile kimechangia kwa kiasi kikubwa kwenye azma yetu ya kuelimisha wakulima na kutoa mafunzo kwa wataalamu wa kilimo. Nimeukaribisha pia uamuzi wa serikali ya Indonesia wa kufufua shughuli za kituo hicho ili kufanya ufuatiliaji wa karibu wa utekelezaji wa maeneo mbalimbali ya ushirikiano. Nimemhakikishia Mheshimiwa Rais Widodo kuhusu utayari wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mwenyeji wa kikao cha 4 cha Kamati ya Pamoja ya Ushirikiano wa Kilimo JACC baadaye mwaka huu. Aidha, kwa vile Indonesia ni mzalishaji mkubwa wa mafuta ya mawese duniani, nimemweleza Rais kuhusu nia ya Tanzania kupata uzoefu wa nchi yake katika uzalishaji wa mafuta hayo na hivyo kufufua sekta yetu hii. Kama mnavyofahamu, serikali yetu imejidhatiti kuhakikisha tunaongeza uzalishaji wa mafuta ya kula ili tuache kabisa kutumia fedha za kigeni kuagiza mafuta kutoka nchi za nje. Halikadhalika, nimemwomba Mheshimiwa Rais ushirikiano zaidi katika kujenga uwezo na ujuzi wa kiufundi kwenye maeneo yafuatayo. Moja, mageuzi katika sekta ya kilimo kwa kutumia teknolojia na zana za kisasa kupitia jukwaa lililopo la Kamati ya Pamoja Ushirikiano ya Kilimo ya JACC. Mbili, ushirikishwaji wa sekta binafsi katika maendeleo makubwa ya miundombinu hapa nchini kwetu. Tatu, uendeshaji wenye tija na ufanisi wa mashirika ya kibiashara yanayomilikiwa na serikali, yani state owned enterprises. Kama mnavyojua, Indonesia ni kati ya nchi zenye mashirika bora ya kibiashara yanayomilikiwa na serikali kama vile Pertamina. Na kama mnavyojua, ni dhamira yangu pia kwamba mashirika yetu haya lazima tujenge yawe mashirika madhubuti ya kibiashara. Lakini tano, nne, tumekubaliana kufanya uchumi wetu kuwa wa kidigitali, digital economy. Na tano, kuendeleza na kuongeza uwezo wetu wa rasilimali, human capital development. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, katika ziara hii tumeshuhudia kusainiwa kwa hati 7 ambazo kama mlivyoona hapa, maeneo kadhaa tumesaini hati za makubaliano na tunakwenda kuzifanyia kazi. Lakini pia wakati wa mazungumzo yetu, Mheshimiwa Rais Joko Widodo alipendekeza tuzungumze na tukubaliane ndani ya siku 90 kuhusu makubaliano ya ushirikiano mkubwa kati ya nchi zetu mbili, nami nimekubali hilo. Ni matumaini yangu ya dhati kwamba chini ya makubaliano haya nchi zetu mbili zitakuwa na sura mpya ya ushirikiano wa kina mpana zaidi kwa manufaa ya pande zote mbili. Mbali na masuala ya ushirikiano wa kijamii na kiuchumi, tumebadilishana pia mawazo kuhusu masuala muhimu ya kikanda na kimataifa na kuthibitisha dhamira yetu ya kusaidia kama masuala yenye maslahi ya pamoja kwenye nyanja za kimataifa. Ndugu zangu waandishi wa habari, tumekubaliana mambo mengi, lakini pia nimemweleza Rais Widodo kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni pande mbili,
Na kuna swala la uchumi wa buluu ambao limepewa kipaumbele cha kwanza kule Zanzibar, na nikamuomba tushirikiane sana kwenye sekta hiyo na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini hasa kwenye ujenzi wa bandari kubwa itakayotoa huduma mbalimbali yanayohusu uchumi wa buluu kule Zanzibar. Kama mnavyojua waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais Widodo Amefanya ziara kwetu akiwa katika hatua za mwisho za kumaliza muda wake wa kuhudumia watu wa Indonesia. Wenzetu wanakwenda uchaguzi mwakani, na tumemshukuru kwa kuamua kuja Tanzania, lakini pia tumemkaribisha Tanzania wakati wowote akihisi anataka kupumzika akiwa amemaliza kufanya kazi zake, amemaliza muda wake wa urais. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tulizungumza, lakini kuna ambayo sikuyasema. Nimpe sasa nafasi Mheshimiwa Rais Widodo na yeye atueleze yale ambayo mimi nimeyaacha. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Yang Mulia Presiden Samia Suluhu Hassan, suatu kehormatan bagi saya berkunjung ke Tanzania untuk pertama kalinya.
The first time. The historical root of the relationship between Indonesia and African countries has been very strong since the Asia-Africa Conference in 1955 and the Non-Aligned Movement in 1961. We must continue to strengthen the vibrant spirit for solidarity and collaboration amongst countries of the Global South. Must continue to be reinforced. The Global South has 85% of the world population. Hence, the world must listen to the voices and interests of countries in the Global South, including their right to make development deals. In our meeting earlier, we discussed several issues. First, Indonesia is pushing for the establishment of a preferential trade agreement to further optimize the bilateral trade potential of both our countries, which in 2022 increased by 20.7%. Second, Indonesia would like to increase investments in Tanzania, including in the management of the Mnazi Bay gas block by an Indonesian state-owned company and the processing of natural gas into chemical products and fertilizers. This investment cooperation is very strategic and will strengthen cooperation between developing countries. Furthermore, I propose the establishment of a bilateral investment treaty to guarantee the protection and sustainability of investments by both the countries. Third, Indonesia is committed to play a part in the development of Tanzania's health resilience. Indonesia's pharmaceutical company will export its made-in products in Tanzania as a form of contribution in fulfilling Tanzania's pharmaceutical product needs. Fourth, Indonesia will walk the talk to materialize concrete collaboration with Africa. Indonesia is in the process of finalizing the grand design on development for the next 5 years in Africa. One of them is through the revitalization of the Farmers Agriculture and Rural Training Center in Morogoro, Tanzania. And closing, I am inviting President Samia Hassan to visit Indonesia. Thank you.
Taarifa nyingine ambayo tuko nayo kwa siku ya leo imeelezwa kuwa serikali inaandaa mkakati wa kuwawezesha uongezaji thamani madini kwa lengo la kuzalisha bidhaa mbalimbali zinazotokana na madini utakaopelekea Tanzania kuwa kitovu cha uchakataji madini kwa lengo la kuvutia wawekezaji wa ndani na nje. Hayo yamebainishwa na Naibu Waziri wa Madini Dr. Steven Kiruswa wakati akifungua rasmi maonesho ya madini na fursa za uwekezaji yanayokwenda sanjari na kongamano la wadau wa madini ya chumvi mkoani Lindi kuanzia Agosti 21, huku kilele cha maadhimisho hayo ikiwa ni Agosti 26.
Rasmi ya madini na kongamano la kutangaza fursa zinazopatikana hapa kwenye sekta ya uzalishaji kwa ujumla, maana tumeangalia uwekezaji katika sekta ya madini, kilimo, uvuvi, mifugo, na hili ni jambo jema sana. Lakini nikifocus au nikijikita kwenye swala la wizara yetu ya madini, kwenye sekta ndogo ya madini chumvi, Ninataka kujua kuhusu swala la jinsi ya kuzalisha chumvi bora, lakini pia viwanda vya chumvi na nadhani na masoko ya chumvi. Maana yake tukizalisha chumvi bora, tutataka kujua kwamba tutauza wapi, na chumvi bora ili izalishwe tunahitaji viwanda vya kuzalisha chumvi. Na kwanza nafurahi kwamba mmechukua muda wenu kutaka kujua kuhusu chumvi, sababu moja ya maagizo ambayo Wizara ya Madini pamoja na wizara wakati ule ni viwanda, uwekezaji na biashara, lakini sasa ni viwanda, tulipewa jukumu la kuhakikisha kwamba kwenye kanda hii ya Mtwara, Lindi, Pwani mpaka Tanga, wazalishaji wa chumvi wanasaidika wapate vitu viwili vya msingi. Kwanza wapate masoko, lakini pia wapate bei yenye tija. Na sisi kama wizara tumelichukua hilo swala kwa uzito mkubwa, tukishirikiana na wenzetu wa Wizara ya Viwanda, kwa sababu kulikuwa na changamoto kubwa ya masoko.
Kauli mbiu ya maonyesho hayo ni wekeza Lindi kwa ukuaji wa uchumi na maendeleo ya jamii. Huku habari nyingine ambayo tuko nayo kwa siku ya leo ikiwa ni habari za saa ni kuhusiana na maaskofu kutoka madhehebu tofauti ya jijini Dar es Salaam wamewasihi wananchi kudumisha amani na upendo nchini. Maaskofu hao wakizungumza na waandishi wa habari wamesema vyema Watanzania kuheshimu na kutii serikali iliyopo madarakani na kukemea tabia iliyoibuka hasa ya kila raia kuzungumza anavyojisikia, na hapa baadhi ya wachungaji wanaeleza.
Naitwa Paulo Bendera, ni askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania. Tumekusanyika hapa na ndugu zangu maaskofu wenzangu kwa ajili ya kuliombea taifa letu la Tanzania, kutoa mawazo yetu ya ushauri kwa Watanzania wenzetu na kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utii wa mamlaka ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Watanzania wote. Tusipokuwa na kauli moja ya kuungana katika utii wetu, tutafanya taifa letu la Tanzania ligawanyikane vipande vipande. Askofu atakuwa na kauli yake, mimi nitakuwa na kauli yangu, na baba askofu na baba askofu na watu wengine ambao wako pamoja na sisi kwa ajili ya kuhakikisha taifa letu la Tanzania linakuwa na amani. Tanzania kama Tanzania ni taifa linalofahamika katika Afrika na duniani kwamba ni kitovu cha amani. Na kama taifa letu ni kitovu cha amani, maadui katika taifa letu hawafurahii tunapokuwa na amani. Kwa hiyo ninawaomba Watanzania wote tuhakikishe tunapotoa mawazo yetu tusisahau neno utii katika mamlaka zinazotuongoza. Kuna mambo matatu ambayo nimesema nitazungumzia. Jambo la kwanza ni hii hali ya Watanzania tunataka kugawanyika. Kisa ni bandari. Na watu wengi hawafahamu kwamba machafuko hayawezi kuletwa na bandari, yanaletwa na maneno ya uchochezi na kujiona wewe ni nani katika taifa. Tusiongee tukafikia hatua ya kujiona sisi ndio sisi katika taifa, tubakize nafasi ya kuna wengine pia wana opinion zao, wanaweza kuwa na mawazo yao ya kuzungumza. Tuheshimu serikali yetu, tuwatii wenye mamlaka tuliowaombea na tukawapigia kura kwa mapenzi mema. Jambo la pili, tuamini muhimili wa kisheria. Katika nchi yetu kuna mihimili mitatu: serikali kuu, mahakama na bunge. Mihimili yote hii mitatu haiwezi kufanya makosa na isisikilize matakwa ya wananchi.
Kwa majina naitwa Aleni Siso, ni askofu wa kanisa la Methodist Tanzania. Sauti zimekuwa nyingi sana kiasi kwamba hata rais wetu hajui asikilize ipi. Lakini jukumu letu la kwanza ni kuomba. Jukumu letu la kwanza ni kuwashawishi wa Tanzania kumlilia Mungu. Hata katika jambo hili letu la bandari na uwekezaji, mikataba, Mungu yupo. Ni wanadamu tunatengeneza, Mungu ndiye anayeweza kuthibitisha Kile ambacho anahitaji kwa watu wake. Niko hapa kuyatoa haya na kuwakumbusha viongozi wa dini, maaskofu wenzetu na viongozi wote waliopewa dhamana ya kiroho katika taifa hili la Tanzania. Tusiondoke katika wajibu wetu wa kujua mtengenezaji wa nchi zetu ni Mungu. Viongozi wa dini, tukiishauri serikali yetu, tukiiombea, amani ya nchi hii itaendelea kutamalaki, furaha na tunu za Watanzania zitaendelea kudumu. Haijalishi amekuja mwekezaji kutoka wapi.
Kwa majina naitwa Innocent Ernest Kapenda, ni askofu mkuu wa makanisa ya Bethel Deliverance Center Tanzania. Kwanza kabisa sisi tunaunga hoja ya uwekezaji. Tunakubaliana na hiyo hoja na tunaunga mkono. Ushauri wetu mkubwa ni yale maeneo yanayohitaji marekebisho kama vile ambavyo mahakama imeshauri yafanyiwe kazi. Watanzania wenzangu, kama kuna kitu tunahitaji kukilinda kwenye nchi hii ni amani ya nchi yetu. Amani hainunuliwi popote. Bandari isiwe chanzo cha machafuko katika nchi yetu. Tunahitaji sana kuvumiliana.
Naitwa Askofu Elias Chesa kutoka kanisa la Victorious Church linalopatikana pale Tabata.
Sisi kama kanisa, wazo la kwanza ni kuunga mkono uwekezaji. Mimi kama ushauri, ningependa serikali isitumie nguvu nyingi sana, itoe elimu ya kutuelimisha na kuwapa watu fursa ya kusema.
Naitwa Askofu Charles Fortunatus. Serikali tunaiamini na kama tunaiamini tuiache katika vyombo vyake na mihimili yake mitatu ifanye kazi. Sisi tushikilie mambo ya kiroho peke yake, tuwashauri watu kumjua Mungu, sio kuchokonoa serikali, kwa sababu ukipigana na serikali umepigana na Mungu, kwa sababu serikali imewekwa na Mungu kamili ndiye.